Maisha yangu ni barua ya shukrani
Haya, wapendwa wangu, wakina mama, kumekucha, kumekucha. Jambo letu la mwezi Novemba tumeanza maandalizi mapema kabisa, yaani ni mapema, ni mapema, ni mapema.
iliyoandikwa na wema wako Bwana.
Jambo letu ni tarehe 29 mwezi wa 11 pale Mbezi Garden.
Kila asubuhi ulioniamsha
Kama kawaida sisi huwa tunatoa awards mwisho wa mwaka kwa wanawake ambao wanafanya vizuri katika sekta mbalimbali, japo sisi pia ile huwa ni nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kazi ambazo tumezifanya kwa mwaka mzima.
imeweka maneno mapya ndani yake. Kila pumzi ulionipa leo ni sentensi ya rehema zako.
Kwa hiyo katika pakeji hiyo pia tumeongeza na hicho kipengele cha kuwa appreciate wale wenzetu ambao wanafanya vizuri.
Kila mlango ulionifungulia ni ushuhuda wa upendo wako.
Kwa hiyo mimi, wewe na mwanamke mwingine tuungane pamoja kwa ajili ya kufurahia siku hii.
Nikiketi na kuhesabu yote, moyo wangu kosa maneno, nikikumbuka ulivyonitunza.
Tiketi zimeshatoka ndugu yangu, unakosaje tiketi? Na kitenge kimeshakuwa tayari hapa. Kwa bahati mbaya siko nacho, lakini nitawaonyesha kitenge, nitawaonyesha kitenge na uzuri wake, mtakiona.
Macho yangu jaa shukrani, maisha yangu ni barua ya shukrani kwa wema wako Bwana.
Lakini tiketi ziko tayari. 100,000 unapata na kitenge chako, unakuja unakula, unakunywa, una dansi, una network, yani unaongeza fursa nyingi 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 nyingi. Unakosaje? Kuanzia leo huu mwezi wa saba mpaka mwezi wa 11, my dear, hujatengeneza 100,000 ya kuja kufurahi na wanawake wenzako.
Maisha yangu ni barua ya shukrani kwa rehema zako Bwana.
Hiyo siku inakuwa ni siku ambayo sio tu kwa ajili ya kusherehekea wale wengine, hata kusherehekea nafsi yako, sababu utatoka utakutana na watu wengine. Kutoka ni tiba.
Nimefika hapa kwa sababu yako.
Na ukitoka pale unaenda kujifunza. Ukitoka pale lazima uwe mpya, hauwezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Watu wengi tumekuwa, tumebadilika, tumejifunza kupitia makongamano.
Nimesimama kwa sababu yako.
Makongamano mazuri yenye afya ambayo yatakufanya wewe upige hatua kutoka hapo ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine.
Maisha yangu ni barua ya shukrani.
Lakini pia tu ni upendo, kukutana na wanawake wenzio, mkafurahi pamoja, mkabadilishana mawazo, na mkacheza kwa pamoja, ni afya sana.
Nashukuru Bwana.
Kwa mimi jamani, niwakaribishe sana fans wangu wote, karibuni sana. Unapata kitenge chako pisi tatu na tiketi yako ya 100,000 mapema unaweka ndani. Mwanamke tunasema mwanamke smart anakuwa na mipango, mwanamke smart anakuwa na ratiba. Kwa unakuwa tayari ratiba yako ya mwezi Novemba imekaa, unasubiri tu kunyanyuka kuvaa na kuja kucelebrate mapema kabisa. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana, tiketi zinapatikana. Utanipigia mimi mwenyewe kama unahitaji kwa namba yangu ya simu 0758 5932 20, lakini tuko tuna timu ya kutosha, timu yetu. Kwa hiyo popote utakapokuwa unahitaji kitenge, timu yetu itakufikia, kitenge chako na tiketi yako vitakufikia mapema kabisa. Lakini usiache kugombea awards. Nenda kwenye bio Women Power for Development, utakuta linki pale. Jaza fomu yako kwa ajili ya kugombea, vipengele viko vyote pale. Nitakuja kuvielezea kipengele kimoja baada ya kingine nitakapokuwa nimepata muda, ili uweze kuelewa ni nini na kinatakiwa kufanyika nini. Lakini kwa sasa nenda kwenye linki, kajaze fomu, unastahili sana. Inawezekana kabisa mwaka 2026 ukawa ni mwaka wa kwako. Kwa hiyo usihofu, usiogope chochote. Wewe ni malkia wa nguvu, na mwaka 2026 ni mwaka wako wa kuvalisha taji la kuwa malkia wa nguvu. Mungu awabariki sana. Karibuni mje mfurahi na mimi jamani. Wengine tunaonana mitandaoni tu, mje tuonane live. Mentors wako pale wa kutosha. Njoo ujinyakulie mentor wako mmoja akusaidie, akulee uweze kutimiza maono na ndoto yako kama vile ambavyo unapenda. Mungu awabariki sana.